Wameelezea baadhi ya wanachuoni kwamba kurehemu, kumwombea mtu dua maiti, ananufaika na ibada zote zilizokuwa njema, kumsomea Qur'ani, kufunga, kama vile anavyonufaika na ibada zile za kimali, ima ukamchimbia kisima, ukamjengea msikiti. Maiti ananufaika na ibada zote zilizokuwa njema, ila tu kusudiwa kwamba hiki tunachokifanya thawabu zimfikie wazee wetu, thawabu zimfikie mzee wangu, kwa hiki ninachokifanya hapa thawabu zimwendee shekh fulani, thawabu zimwendee baba yangu mzazi, kwa nia kutoa kama hiba, kwamba thawabu zote tunazozifanya hapa ziwaendee wazee wetu. Na ndio hapa tumeliona zimesoma Ikhlas tatu na Ikhlas tatu. Sayyidina Ali anasema yote tumekusema Ikhlas tatu kwa ikhlas, huyo kana kwamba amesema Qur'ani nzima. Tumsaleni Bwana Mtume kwenye mambo yote pale. Allahu Samad, Allah ndio mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Baadhi anachona anasema yote mwenye haja ambapo anapata shida anasimuliwa, kama anasema anafuatilia, basi azisome hizi nyumbani kwake asubuhi akikatwa kutoka na akirudi azisome, basi ataona mambo yake yanafunguka. Sasa tusiingie huko katika mambo haya na yenyewe, lakini tunagusia uzito ikhlasi. Wazee wetu waliosoma kwa kuna Shemnyani, sio kama wamefanya makosa, wamechimba katika vitabu. Shemzaruba, kwa hiyo wameangalia mijeledi wakakuta kweli ikhlasi ndio inatufaa, kwa sababu ndio imeshika ikhlasi nzima na ndio ilimtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-Imam Ibn Taymiyyah, Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema innal mayyita yantafi'u bisair libadat, maiti ananufaika na ibada zote. Huyu ni mwanachuoni wa Kisuni Ibn Taymiyyah, na Shemnyani mnamjua, ni mwanachuoni wa Kisuni, lakini anasema kwamba maiti ananufaika na ibada zote. Tusidanganywe na watu wengine wakatuambia bana hafai, bida ni wewe.
Kikweli kikundi chetu kilianzishwa, kimeanza mwaka 2020 kwa malengo makuu matatu. Lengo la kwanza likiwa kusaidiana. Hili ni lengo la kwanza. Unajua huwa kuna matatizo pale mtu anapopata shida za kupata ajali au kifo, kufiwa. Sasa huwa mtu anasumbuka, lakini anapokuwa mwanachama katika kikundi chetu, basi yeye huwa anasaidiwa, anapata msaada ambao upo katika kanuni zetu. Anajua kabisa nitapata msaada wa kiasi gani ambacho hiki kitamsaidia yeye ili kuweza kumaliza matatizo yake. Kama sikumaliza basi kumsaidia angalau mwanzo ili akijipanga vizuri. Unajua kwa nini nasema kujisaidia? Kwa sababu bado hatujakuwa na uwezo wa kusema kwamba tunampa fungu ambalo linaweza likamaliza matatizo ya shida zake zote. Kwa hiyo tunapeana, bado tuko katika fungu dogo ambalo linaweza likamsaidia yeye kwa matatizo ambayo ya kuendesha nini matatizo yake kwa sasa.
Pengine naibu katibu, kwa sasa hivi unakaimu nafasi ya katibu. Hebu tuambie dhima haswa kama ulivyoelezea ni hiyo, lakini pia tuambie mpaka sasa hivi mna wanachama wangapi?
Mpaka sasa tuna wanachama 65 ambao ndio wamejiunga na kikundi chetu, na tayari wanakikundi hawa wanalipa ada za kila, sisi huwa tuna mfumo wa kila wiki, kwa hiyo wanachama wanalipa ada zao. Kwa hiyo tuna wanachama ambao wako katika kikundi ni 65. Lakini pia vile vile lengo jingine la kikundi hiki ni, unajua tunapokuwa na jamii basi huwa tuna utaratibu wa kutafuta nao pia vile vile wanachama wanafaidika na nini. Si hiyo tu ya kufaidika kwa njia ya kupeana misaada wakati wa shida, lakini pia tunahitaji wanachama wetu pia wapate faida nyingine ambayo inaweza ikawaendeshea maisha kwa kila wakati. Na la tatu, lengo jingine ni kwamba mtu mwanachama huwa anahitaji kurehemu. Ukiwa unataka kurehemu ndugu na jamaa zako peke yako, basi kidogo inaweza kukuchukua gharama ikawa kubwa zaidi. Lakini tunapokuwa na mshikamano tukaungana kama hivi leo, kwamba tunaweza tukaungana kwa pamoja Tukachangia kiasi kidogo kidogo, lakini kikafanikisha basi yale ambayo unayapanga ya kusema kwamba nataka kurehemu, ukarehemu ndugu zako kwa pamoja kwa mtaa. Sisi hatuangalii mtaa peke yake kwa mtaa huu, lakini kuna wengine ambao wanatoka mpaka Ilala wapo ambao umechangia na wenyewe majina ya ndugu zao yamerehemiwa leo hapa katika hafla hii.
Pengine wanachama hao mnatafuta, mnaangalia upande wa dini au mnaangalia tu ni mwanachama ambaye anajitokeza yote na hatimaye kuweza kujiunga na kikundi hiki cha Mkanda Mshikamano?
Asante sana. Unajua hapa napo ndipo natakiwa watu tuelewe, kwa sababu hiki kikundi chetu ni kweli kabisa hakiangalii dini, isipokuwa mfano tunaangalia tukio la leo, tunarehemu mtu mwingine Muislamu anaweza akasema sasa, ikiwa kama mimi au Mkristo akaangalia akasema mimi ni Mkristo, je, leo wanarehemu, je, wanatumia gharama gani? Kwa kweli kama nilivyotangulia kusema, hizi sio gharama za kikundi, hizi ni gharama, sisi kikundi ni uratibu, tumeshika dhima ya uratibu wa shughuli hii ya kurehemu. Kwa hiyo Waislamu wengi wanaitikia kuja kurehemu, lakini bado tuko katika utaratibu na tunataka tu, ndio maana katika hafla kama hizi tunapenda sana mashehe wetu wawe wanakuja kwa wingi, ili kuna vitu ambavyo pengine tunaweza tukawauliza, haswa vikundi kama hivi. Tuna wandugu zetu wa upande wa pili wa imani nyingine, je, wanaweza wakarehemiwa? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sisi tunahitaji mashehe tunapowaomba wawe wanakuja kutusikiliza, kwa sababu tuna vitu ambavyo vingine vinaweza sisi katika jamii zetu vinatusumbua. Kwa hiyo vitakuwa vitatusaidia hivyo, ili tuone kwamba ni jinsi gani kama kweli wanaweza tukawachukua basi majina tukayaingiza na wenyewe tukarehemu, au haiwezekani. Kwa hiyo wanapokuja sehemu kama hizi watatugea njia ambazo nzuri kabisa.
Okay. Mwaka 2020 mmeanzisha kikundi hiki na sasa hivi ni mwaka 2022 na mna wanachama 65, lakini nguvu ambayo mnayo ni nguvu kubwa sana. Pengine mnahitaji kufikia wanachama ngapi? Mjue kabisa sasa hivi wanachama hao wanatosha katika kikundi chetu na hatimaye kufanya miradi mbalimbali ambayo italeta manufaa kwa wanachama pamoja na jamii kwa ujumla.
Kwa kweli hatuhitaji wala hatuwezi tukasema kwamba tunahitaji mwisho idadi fulani. Hiki ni kikundi. Kwa hiyo wanasema umoja ni nguvu na umoja ni ushindi. Kwa hiyo tutakapokuwa wengi zaidi na zaidi, ina maana kwamba kikundi ndio kitakuwa kikubwa na zaidi, kwa sababu tuna malengo pia ya maendeleo kama nilivyotangulia kusema, ili mwanachama afaidike. Huenda tunahitaji miradi mikubwa ambayo tukiwa wengi tutafanya miradi mikubwa ambayo hiyo miradi itasaidia hata wanachama wetu na sisi wenyewe pia tutajisaidia. Kwa hiyo hilo ndio lengo, lakini hatuna idadi ya kusema kwamba hii ni idadi ya mwisho basi hapa tumemaliza. Hapana, bado tunahitaji wanachama wengine, na tumeanza mwaka 2020 mpaka hii leo. Niseme tu hafla hii ni mara ya tatu tunaendesha, na tuna mpango wa kwamba hii hafla itakuwa ya kudumu kila mwaka.